Unapokuwa umeenda kukaba kule chini kule, yaani umeenda kukaba kule chini, mpira umeharibika kule chini, unabaki huko huko. Hapa katikati kwenye dimba lao hapa, kwenye defender yao wanabaki watu watatu wanamkaba Rebeka peke yake.
Mwanza. Naombeni msikate tamaa, sawa? Msikate tamaa. Ahadi yangu iko pale pale, kila goli 50,000. Sawa bwana, kila goli
50,000.
Hii mechi yetu ya mwisho si tufie uwanjani. Sawa bwana, naomba msiniangushe.
Sawa sawa.
Sawa eh? Hawa watu wa Mwanza, sisi kwetu kidogo mjini kuliko Mwanza. Kwa hiyo jamani, piganeni. Sawa?
Sawa sawa.
Asanteni.
Mimi naitwa Edwin Francis Sanga, ni mdau wa mpira, natokea mkoa wa Songwe, kwa sasa niko kikazi Dodoma. Leo nilikuwa niko katika uwanja wa Sheli kuiangalia timu yetu ya mpira wa miguu ya wasichana ya mkoa wa Songwe. Kwa jinsi nilivyoiona timu iko vizuri, lakini tu changamoto ni kwamba ilikuwa haina maandalizi ya kutosha. Lakini vijana wapo wana morali, ni vijana wadogo, future yao ipo kubwa, na washauri wadau wa mpira mkoa wa Songwe tuisapoti hii timu, tusiiache. Vijana hawa hawatakiwi kuwapoteza kwa sababu wanaonekana ni vijana, kama nilivyotangulia kusema, ni vijana wadogo wenye vipaji, lakini siku hizi mpira ni ajira, hasa hata kwa watoto wetu wa kike. Tuondoke na zile zana za zamani kwamba mpira kwa wasichana ni uhuni. Hiyo zana siku hizi imeshaondoka kwenye macho ya wengi. Mpira kwa sasa hivi kwa upande wa watoto wa kike na kiume ni ajira kabisa, na ipo katika mfumo rasmi kabisa kama mashindano haya yanavyoendeshwa katika mji huu wa Dodoma yakishirikisha.